Haiwezekani ya kwamba atapata madawa.
Visa vya dhulma za kijinsia kaunti ya Taita Taveta vimesalia kuwa kero kwa miaka na mikaka, huku visa hivyo vikiripotiwa katika baadhi ya shule za msingi na za sekondari ambapo wanafunzi wanadaiwa kujamiiana, jambo ambalo limezua hofu kwa jamii. Aidha, maafisa wa afya kaunti hiyo pamoja na washikadau wengine sasa wanafanya hamasa ya athari za ngono ya utotoni kwa wanafunzi. Hezron Kimari na taarifa hiyo kutoka kaunti ya Taita Taveta.
Na kaunti ya Taita Taveta kwa muda mrefu imeendelea kurekodi visa vya dhuluma za kijinsia ambavyo vimehusisha mauaji na pia ubakaji katika kaunti hii ya Taita Taveta ikihusisha jamii ama watu wa familia moja. Lakini hivi karibuni ni kwamba visa vya wanafunzi katika shule za msingi na pia shule za upili kujihusisha na swala zima la dhuluma za kijinsia vimeonekana kutishia, swala ambalo limeweza kuvutia idara ya afya kuanza kufanya hamasa katika shule. Na sasa tutapata fursa kuzungumza na mmoja afisa wa afya katika kaunti hii ambaye anazungumzia ambaye anaongoza mpango huo, na sasa tumsikize.
Kwamba tumegundua kwamba watoto pia wakiwa shuleni wanadhulumiana wenyewe kwa wenyewe, na kuna wale ambao wamejitokeza wakasema, lakini wakati mwingi wale watoto inakuwa ngumu sana kwao kusema kwa sababu wamekuwa threatened na wale ambao wanawadhulumu, wanatumia force na wanawatishia kwamba ukisema hii na hii ndio itakufanyikia. So kwa sababu ya ule uoga watoto wamekuwa hawasemi, lakini imefika mahali kuna wale ambao kidogo wamejitoa na wakasema haya mambo yanaendelea shuleni, na tunawafuatilia kwa karibu na tunaendelea kufungua macho yetu kwa watoto wa shule, na tunasema kwamba wazazi pia watusaidie kwa hili, kwamba watoto wakisema kitu pale nyumbani ama wakianza kuchange behaviors pale nyumbani, wajaribu kuangalia ni nini inaendelea badala tu ya kuwa shut watoto wakanyamaza wakakosa kuendelea kusema ni nini inaendelea.
Pengine ni dhuluma zipi ambazo mnaziona zinahusisha watoto wa shule, pengine shule za msingi ama pia shule za sekondari?
Tuko na sexual violence ambayo inaendelea shuleni zote za msingi na za sekondari, kwamba kuna watoto ambao wanaendelea na vaginal penetration kwa wenzao shuleni, na kuna pia na anal penetration ambapo vijana wana penetrate vijana wenzao anally, of which ina expose watoto na risks nyingi sana. Na kumekuwa pia na sexual harassment ambayo ina involve wote wasichana na vijana wanaume ambao wanawashika their sexual parts, na hiyo ndo inaendelea kuescalate mpaka inaingia tu the sexual acts now, ambapo wanarape watoto wenzao ama wengine wana sodomize watoto wenzao.
Pengine katika uchunguzi wenu wakati mnasikia visa hivi, mmeona nini kinachangia saa kwamba watoto wanasema nini kinachangia, mkiangalia familia, sababu ni nini ya mambo haya kutokea?
Kile kinachangia sana sana ni mtandao. Watoto wana access mambo mengi sana kwa mtandao, na pale kwa mtandao kuna content ambayo watoto wanaweza kuiaccess na si nzuri sana, especially hizi pornographic material. Mtandao ni nzuri, watoto wanatumia internet kulearn vitu vingi sana, lakini wakati mwingine wanaitumia vibaya, wana access pornographic materials na zile vitu ambazo wanaona kwa simu ama kwa mtandao wanaenda kupractice na wenzao shuleni. So matumizi ya hizi simu kwa watoto pia imefanya haya mambo yakaweza kuendelea kuonekana hapo shuleni, na tunasema kwamba ni vizuri wazazi wakipatia watoto simu waweze kutrack, waangalie ni nini watoto wanaangalia, ni sites gani wana visit sana pale kwa simu, na ikiwezekana waweze kuweka controls ili watoto wasiweze kuaccess information nyingine ambayo si nzuri kwao.
Kama idara ya afya mnahusika vipi na wengine kuona pengine mnaleta suluhisho kwa hali hii ambayo imeonekana ni ya pengine inaendelea kuogofya katika kaunti ya Taita Taveta?
Tunafanya kazi pamoja na other players, tunafanya kazi karibu pia na hiyo department ya education ili tukaweze kupata nafasi ya kuenda shuleni na kuongelesha watoto waweze kujua Madhara ya kujiinvolve na sexual violence at their age.
Naam, kama ulivyosikia kutoka kwa Janet Mwaluma ambaye ni afisa wa afya katika kaunti hii ya Taita Taveta ni kwamba hivi sasa swala hili la wanafunzi kuanza kujihusisha na swala zima la dhuluma za kijinsia kwa kuingiliana wenyewe kwa wenyewe, wasichana kwa wasichana na pia wavulana kwa wasichana, ni jambo ambalo limeanza kuzua utata katika kaunti hii, na hivyo wanahimiza jamii nzima iweze kushirikiana katika swala zima la kuelimisha wanafunzi ama watoto wao ili waweze kuepukana na janga hili. Nikiripotia KTN kutoka Voi.